Damn it.
Damn it.
Listen.
Damn it what? Damn it what?
Unajua kimemkuta nini?
Tumekuta nilikwambia kwenye grupu letu tunatakiwa watu wawili tu.
Cool the temper. Cool the temper. Wingi ndo nguvu. Umoja sio nguvu.
Wingi na nguvu, tengano ni udhaifu. Kiko wapi? Yuko wapi sasa hivi?
Apokee simu. Unajua kimemkuta nini?
Aya, apokee simu, wewe ulimleta kwenye grupu.
Twende tukamwangalie. Cool the temper. Punguza jazba. You catch me? Not catch you. Let's go.
It's Bob Manecky. Mm-hmm. Baby, so tell me what you need. Baby, so tell me what you need. Kiwa nawe tabasamu, mapenzi yamenitawala. Kama Mungu amenipa, basi wewe ndo mtawala. Baki nami today.
Nani? Nani?
Maria.
Oh, Maria hapo nyumbani hayupo.
Ulijiungaje? Asijapatikana kwa wakati tutajua.
Hajapatikana wapi?
Kwenye miti. Ulikuwa mdogo.
Mama nilikwambia.
Kwenye group yuko bwana. Kwenye kina mwanangu. Wakati wewe pita huku. Sikiliza, sikiliza. Tupite deni. Wewe pita huku. Mimi nipite huku. Tukutane pale nyuma.
Sasa simkuti.
What is that? What is that, boss? Calm down, boss. Maria, tuambie limekuwaje?
Nimwandikie nyimbo.
Mumwandikie nyimbo. Listen, boss.
Come on.
Usipaniki. Nyimbo inaitwaje, Maria?
Watu tunatoa dola
Huenda ni nyimbo ya hela. Nyimbo inaitwaje?
for you.
For You. Ni nyimbo nzuri. Sasa Maria, play hiyo nyimbo. Nione kama ni mbaya.
For you.
Let's support each other. Maria, play that song. Huwezi jua ni nyimbo.
Si wewe kushabikia mapenzi. For you tena for yeye.
Huwezi kujua ni nyimbo itakugusa kiasi gani.
Ah, mimi nilikusa na mapenzi.
For you, for them, for us.
Sasa mimi nilikusa mapenzi mimi.
Maria, play the song.
Nehi. Nehi.
Mm-hmm. Baby, so tell me,
Unanili umeimba huko. Unasikia sasa?
baby,
Kitu hicho bosi.
Ameimba.
Sio labda ni muda wa kazi.
Simama sana wewe unaongea nini?
Ni muda wa kuenjoy for you.
Ah.
baby, I'm going crazy for you, for you. Unajua sijiwezi for you, for you. Baby, I'm going crazy for you, for you. Unajua sijiwezi for you, for you. For you, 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 for you. Baby, so tell me what you need. Baby, so tell me what you
Tap tap screen, tap tap screen. Ila maisha. Tugenda kusense mpenzi. Ah, lete na vya nani kule chumbani, ni nani yako ya maji. Sense mama lunde sense.
Sikiliza basi.
Ndio.
Nilipotoka huko nje huko chini, nimekutana na yule bosi wako yule.
Mm. Mm.
Aniomba namba yangu, nikampatia.
Mpe namba. Safi. Mpe namba, mpe herufi, tengeneza algebra, sijali. Tengeneza connection, hiyo ndio connection, connectivity, kujua watu, PR, public relation. Mimi nakupenda wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako. Together forever. Imeisha. Sawa mpenzi. Ngoja kutengenezee kitu hapa. Chap.
Jem. Na.
Nimekuletea taarifa nyingine. Yule mtoto wetu wa kwanza yule wa kwangu yule.
Wa kwetu.
Ile sio wa kwako. Kabla sijakutana na wewe nilikuwa nishabeba mimba na kukutana na wewe.
Sikia. Kitanda hakizai alama. Ulisikia wapi? Mtoto wako mtoto wangu, wa kwangu wa kwako. Kwa sababu tushakuwa kitu kimoja, pete ndani ya ndoa, pingu za maisha. I love you, relax. Shida nini? Mama nani? Se. Mani wanarudia makosa yale yale hadi kwenye marudio.
Sikiza basi, nilikuwa sijamaliza kuongea. Halafu sijamaliza kuzungumza na wewe.
Niambie.
Yule ex wangu yule ambaye ndo baba wa mtoto wa mtoto wangu wa kwanza, ambaye yule sio mtoto wako wewe yule, amenipigia simu ameniambia anaumwa. Kwa hiyo natakiwa niende nikamuuguze nirudi mtoto wangu.
Mimi nachokukubali mke wangu, wewe una utu na utulivu. Umeona mtu ni mgonjwa, unaenda unamuuguza. Safi, huo ndio Utanzania, uzalendo, kupendana, amani. Nenda nani, mke wangu, mimi nakupenda.
I say, nimechoka uvumilivu. Ngoja niongee nawe kitu kimoja. Wewe una matatizo gani leo? Asubuhi umeamka, umeosha vyombo, umesugua choo, umefanya kila kitu. Najitahidi kukukera, najitahidi kukutibua. Hiyo furaha unaitolea wapi?
Wewe taarifa hauna. DSTV kuanzia tarehe 18 hadi 24 mwezi huu wa 9 huu wanashusha kifurushi chaneli 223 ile ya EPL ile inashushwa kutoka compact na kuja bomba. Kwa umeshalipia mapema bomba 18 24 naangalia EPL vizuri kabisa, maniu yangu inavyonyoshwa. Maniu inarudia makosa yale yale. Timu yangu hii. Oh, umesema mtoto wangu wa kwanza nini kulale?
Mimi binafsi kuna vitu nataka niviongee hapa leo, na nafikiri baada ya kuongea nitawaambia napewa nguvu na nini hadi naongea bila wasiwasi yoyote. Mimi nafikiri vibaka wengi hawapungui nchini kwetu. Tunazidi kusumbua polisi, hawana hatia, wako busy na mambo yao, unakuja mnawasumbua tena nyie vibaka. Kuna namna ya kukomesha vibaka wasije katusumbua tena. It's very simple yani. Yaani program ambayo ni rahisi sana na italeta faida na pato kwa taifa. Hivi mtu ni kibaka, geto lake akilifananisha na kituo cha polisi, anaona kituo ndo kisafi kuliko geto. Hata kama ni wewe utaacha ukibaka. Ukiangalia geto lako lina kunguni, kituo kinang'aa, changamoto ni mbu tu usiku. Hata kama ni wewe. Sasa kuna solution mimi nimeiwaza kichwani hapa ya kukomesha vibaka. Mnaonaje mtu akifanya kosa? Yes, akifanya kosa labda kibaka nini vitu kama hivyo, hatua ambayo inatakiwa achukuliwe ni, unaona pale Taifa inavyo, labda kuna mechi big match, labda mechi za kimataifa zile, inakuwa hivyo hivyo, mtu anahukumiwa kunyongwa, lakini ananyongwa mbele za watu, kwa hiyo inafunguliwa Taifa, alafu wanakuwa wanauza tiketi. Yaani lengo ni kuleta faida kwa taifa. Wanakuwa wanauza tiketi regular na VIP, labda regular 20,000, VIP 50,000, kushuhudia mtu anavyonyongwa, uone hizo sold out. Asa mnyongwaji ndo anakuwa na kazi kubwa ya kuangalia wasiompenda zaidi. Hebu imagine mtu analipia VIP aje kuona wewe unavyokufa. Kwa hiyo mimi naamini situation ikija ikafanyika hivyo, watu wengi hawatarudia hiyo vitu kabisa. Imagine eti mtu anabaka afu umpeleke jela, si ndio umemrahisishia kazi? Ni mbakaji umpeleke jela, hata ukimwachia anabaka tena ili umpeleke. Kwa hiyo mimi naona tungetumia tu hiyo solution. Andaa shindano, yani andaa festival. Watu wakifanya makosa mnaandaa festival ya kunyonga, mnauza tiketi, taifa linapata kipato. Yes, sio unaelewa? Sasa hiyo nguvu naitoa wapi? Naitoa kwenye kinywaji kipya kabisa ambacho kimeingia mjini, kinaitwa Festival Wine. Hii ni wine ambayo ipo tayari madukani. Nenda popote, nenda club yoyote, nenda sehemu yoyote, waambie nahitaji Festival Wine. Unakuwa una uwezo wa kubuni, kufikiria vitu vyenye mantiki kwenye jamii. Mimi napenda jamii yangu ifanikiwe kwenye vitu vyake, ndio maana nashauri ni kwa wema, sio kwa ubaya.
Mtu akifanya kosa asifungwe, asifanye nini, anyongwe taifa, watu walipie tiketi kwa ajili ya kuongeza pato la taifa. Wine ni hayo tu, wako katika ujenzi wa taifa. Ni mimi Ndaro Kikofia.
Look who we are. We are the dreamers.